Kisha Yanga pale mlikokuwa mnapataka wananchi, huyu hapa Elis. Wewe unaniangalia, huyu ndo alipoifikisha Yanga pale mnapopataka wananchi, huyu hapa. Huyu wa kumshukuru sana huyu mtu. Ana kazi kubwa sana anaoifanya. Kazi ya kwanza kwa Mama Samia, ya pili Yanga, huyu mtu rais. Wewe unaniangalia, wewe unamweza huyu. Si Yanga ile, hii Yanga nyingine kupitia huyu mtu. Wewe unaniangalia, si zama zile, hii Yanga nyingine, huyu hapa huyu mtu. Ni kazi kubwa anaifanya katika nchi, kuiwakilisha Yanga. Si unajua Yanga ni timu kubwa ya wananchi, viongozi mbalimbali. Sasa unafikiri kwa mchezo huyu mtu halali, huyu mtu apewe kipaumbele, huyu mtu apewe yani kwa Mungu, yani huyu apelekwe tu aione Firdaus, yani kwa kazi anayoifanya. Jamani, huyu mtu pepo kashaiona, Mungu kashampa Firdaus, kashaiona mapema kwa kuidhamini Yanga na kuipambania. Mungu kashampa heri zake. Huyu mbinguni Firdaus kaiona. Mbinguni anapewa siti namba 1 yeye na mkewe. Tumemaliza. Pita kule. Wazalamu oji.
Eh, eh.
Bibie, tuko live.
Ah, eh.
Niko na mzee hapa.
Mbwiga Mbweguke.
Mzee Mbwiga Mbugike.
Dotto Magari na Mbwiga, sisi kama Manchester Yoki na Koli, uwanja wako, refari wako, bwana, mashabiki wako utafungwa lazima.
Na lazima afungwe.
Mama Samia Suluhu oye! Mnakaa tu baba Ngaliba, mama Nyakanga. Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi?
Wapi? Au unauza chai wewe? Sema kama unauza chai. Mama, naupiga mwingi mji wetu.
Hatuna tanoma, hakuna overstay hapo. Ananenepa nyani, asongi ugali wala avae barakoa. Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Mbili hizi eh?
Tano hizo.
Jamani, Jumamosi. Nyie mna comment, nyie commentini tu. Unamcomment mtu kashakuacha kimaisha, una akili wewe? Nipo na tajiri mfanya biashara mkubwa eneo la Mwanza na hapa Dar es Salaam. Pembeni nikiwa na mtu wake bodi huyo hapo. Yaani ukija uje kivingine lazima ukutane na huyu. Yaani ujipange hapa kwa kung fu, judo, sijui nini. Yaani ni balaa, unaona? Yaani ukija hapo kwanza onane na huyu, alafu ndo onane na bingwa pembeni. Tajiri bado mdogo, ana mbambamba kanyooka, ana tachizi kwao, ana mali za kutosha. Ukihitajika utaitwa, sio shida zetu, pita kule. Bwana, kweli Mungu ana kiziwi. Leo tuko live. Mungu sie kiziwi. Leo niko live na bingwa. Pembeni niko na bingwa kabisa, unamuona mtu kapewa nyumba, kapewa gari, sasa ataenda wapi? Huyu mtoi hapa na mkataba mkubwa. Mkataba huu na huu labda umauti. Ndio mkataba umekufa. Wewe unaniangalia, tumemaliza. Kipande, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Yaani na Mungu akuweke. Umlinde huyu mtu, yani maradhi yake yote umpate wewe. Huyu mtu asiumwe chochote duniani, sawa? Nimemaliza. Jamani, huyu mtu kiboko, mfanyabiashara mkubwa sana Mwanza. Sitaki nikwambie, ngojeni nifike Mwanza. Hapa tuko sehemu tugiza sasa hivi. Unaona kazi. Kurukuchu kwa tajiri wa jamani. Tuko live saa giza hizi sasa hivi. Dotto Magari. Kapendwa na watu wengi. Tajiri huyu. Na hapa kaniambia nitulie. Niangalie hali gani nzuri anunulie nyumba. Hayo unamweza wewe. Wewe unamweza, wewe ng'ang'anie tajiri yako wewe, ala mtoka hapa. Na ukihitajika utaitwa. Niacheni tajiri yako.
Tajiri unasemaje?
Matajiri na kusawazisheni. Mnamwona tajiri yangu Isa huyu? Ana nyumba takriban karibuni 9 na kanenepa. Lakini nyie mkiwa kwenye ujenzi mnalalamika ujenzi mgumu, mnakonda. Mnakondaje? Simenti ubebi wewe, mchanga upandishi wewe gorofani, eh? Zege ubebi wewe. Wewe kazi yako kuwapelekea mafundi tu hela site, unakondaje? Tajiri, acheni mambo yenu mazingzong haya. Maisha feki acheni.
Eti una mzigo unakonda ya nini?
Jamani, kwenye ujenzi si ndio unenepe ule na wenzio, ndugu wote utumie nao. Marafiki, acheni mambo yenu ujanja ujanja hayo. Mnapenda mazingzong Mission Town. Ndombolo nyingi, acheni uongo. Matajiri hayo. Basi nyie wachoyo, matajiri nyie mna hela. Na ukiona hivyo hela si zako. Mimi nijenge nimnyime mpambe wangu hela. Kwa nini? Ujenzi si ndio unanenepa? Oh, najenga niache. Nikuache vipi? Simenti ubebi wewe, zege upandishi wewe, unakondaje?
Sasa.
Nikuachaje sasa tajiri? Ina maana unashinda site. Acheni mambo yenu, mbadilike matajiri. Tena. Mtu kazidi miguu miwili kwenye kiwanja changu ndo kaenda kuniomba samani. Samani yenyewe ndo hii. Mama hajamuongopea baba. Mtu kazidi miguu miwili tu kwenye kiwanja changu, samani ndo hii. Kinondoni leo mjipange. Mchicha uko wapi mwanangu? Mtoto kachumba kimoja. Funguo mpaka leo nakajua ndoo. Mchicha uniwezi bwana. Biashara hii haina elimu bwana. Biashara hii hata zeruzeru anakuonyesha ile pale Karenge. Hata kipofu mbomba mwenyewe juzi kamlengesha mtu salenda. Pili na baba pili.
Kwa Maktimba alomfanya ache shughuli zote za kijamii. Tajiri niache nifurahi. Niache huyu ndo kamtoa Maktimba kwenye udalali, kamweka kwenye makundi ya kisio. Namba liwani. Fungua tajiri, fungua. Huyu ndo kamtoa Maktimba kwenye maisha ya tabu, kamweka kwenye huyu ndo alomtoa Maktimba kwenye maisha ya tabu, tajiri Swedi. Kumweka kwenye usio, alikuwaga dalali huyu. Kuja tajiri kutoka Ulaya kambadilisha. Nashukuru sana tajiri. Mtu alikuwa anatusumbua saa 12 kaamka kama anauza chai. Kumbe dalali. Nakushukuru sana tajiri Swedi kwa kutubadilishia huyu mtu. Maana yake alikuwa anatusumbua 10 kwa mwenyewe mbili nifichie. Wewe hata hujui mambo hayo, kumbe dalali. Yaani umfichie 200,000 kama gari lake. Yeye ndo aloagiza Japani. Shukrani tajiri, nifurahi tu nile dola 100 niondoke. Nile dola 100 niondoke tajiri. Waone tajiri Swedi namba liwani, una baya kama Nyamwiga. Kule Zenuku hakutaki, mziki umekukataa. Maana katika baya ya mwisho ndio ilikuwa Zenuku, wanasikiliza yani maombi yako, na kule hakutaki kwa mambo yako ya ukijugu. Una akili wewe? Wewe unaweza kushindana na mimi sasa? Mkataba huu mwenzio. Nitangaze watu kama nyie mataira msoko hamna akili nikutangazeni. Unaweza kushindana na mimi wewe? Wewe mwai nyumbani kwenu mlango unafungwa, una akili wewe. Tangu anze maisha yako hata chumba cha giza ukijui. Wewe unaniweza sasa mimi? Unaniweza mimi? Na visuali vyako vimekubana kama mkono wa gita. Wewe una future kwanza eh? Wewe ulifikiriaga nini wewe? Sasa subiri uone. Una akili wewe. Na tukikutana live tunazipiga. Yaani tukikutana live naruka na wewe. Ngoja nikuonyesha kama mimi ndo Mtanzania OG Msalamu. Yaani nikikutana naye naruka na wewe kimjini mjini. Taila wewe, mkataba wa miaka 3. Tangu uanze kuimba mziki wako uende Ulaya ufanye nini umesha kuvuta unga. Mimi mwenzio na mwaka mmoja tangu nianze kupiga makelele duniani, angalia faida yake. Nishajenga, nina viwanja, nina majini, nina waganga. Toka hapa.